Nikamate gazeti Mwananchi Tanzania asubuhi ya leo likiwa limeandika mwendo wa ahadi. Samia abadili upepo Tunduma akiahidi biashara njia nne, bandari kavu na kituo cha malori. Mwalimu akomaa na pensheni kwa wazee. Ni mwendo wa ahadi tu, kivumbi na jasho. Lakini polisi yachunguza kesi ya polisi kupora bodaboda. Ukurasa wa 6 gazeti hili Mwananchi limeandika hivyo. Hatima ya Mpina Jumatatu, serikali haina pingamizi. Ukurasa wa 5 utakutana na taarifa hiyo kwa undani zaidi. Lakini wanafunzi 116,596 kuanza safari vyuo vikuu. Ukurasa wa 5 gazeti hili Mwananchi utapata undani wa taarifa hiyo. Waliokuwa watumishi Kigamboni kizimbani. Kwa nini kizimbani? Kamata gazeti hili upate undani wa taarifa hii. Ni ukurasa ule wa 17 umeandika kwa uzuri kabisa kwa nini imekuwa hivyo. Ndivyo navyotamatisha gazeti hili Mwananchi kwenye ukurasa wake ule wa mbele kabisa. Hayo ndo yaloandikwa.
Swadakta kabisa. Mimi hapa ninalo mkononi gazeti la Majira. Ili ni gazeti huru la kila siku.
Naam.
Taarifa kubwa hapa inasema Daktari Samia kufungua Tunduma kivingine.
Jamani.
Anasema kukamilisha upanuzi barabara Tanzam, kujenga bandari kavu, lakini pia kuongeza barabara mbadala Mwakabanga. Mwakabanga ili eneo bwana inataka kufanana na eneo moja hivi kama unaelekea kule nchini Burundi.
Okay.
Mpakani kabisa wilaya Ngara, kuna eneo inaitwa Kabanga pale.
Okay.
Vinataka kufanana sana. Serikali yatumia bilioni 100 kulipa madeni wakandarasi. Wakati uchaguzi unaendelea huku madeni yanalipwa bana.
Taratibu.
Ili rais atakayeingia asikute nchi na madeni.
Tabu hiyo.
Safi kabisa. Bwana, kuna taarifa inasema mgombea urais ACT aanza kusaka wadhamini Zanzibar.
Okay.
Kama wamechelewa sana hivi.
Muda bado.
Muda bado.
Unajua saa moja linaweza kubadilisha jambo.
Bei ya mafuta yaendelea kushuka ni taarifa pia ambayo naiona hapa. Bila shaka bei ya mafuta imeshuka muda mwafaka, kwa sababu sasa hivi ni heka heka.
Ni heka heka, mtu anatoka eneo moja kwenda sehemu nyingine kusikiliza kampeni.
Mabodaboda yako unataka kwenda kusikiliza sera, unatilia mafuta kidogo tu kwa sababu imeshuka bei.
Ni mwendo wa heko.
MDM wenye shida ya nguvu za kiume, mfumo wa mkojo njooni.
Okay.
Tatizo sugu.
Nikamate hapa gazeti Mtanzania Leo lenyewe likiwa limeandika mapokezi ya Rais Samia haijapata kutokea huko Songwe. Na kweli ukitazama habari picha unaona umati wa watu, watu wamefurika. Habari nyingine hapa, Mpina mjibu Daktari Nchimbi, sitarudi CCM ngo. Ukurasa wa 5 gazeti hili Mtanzania Leo likiwa limeandika hivyo. Nitamatishe na gazeti hili kwa taarifa hii inasema Daktari Mwinyi ataja siri ya mafanikio ya serikali yake. Kwenye gazeti hili Mtanzania Leo likiwa limeandika hivyo, ndivyo navyotamatisha.
Yes, habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti la Mwanaspoti ni za michezo na burudani pekee.
Yes. Naam.
Na hapa ninaiona ile tunasema ni kuelekea dabi.
Naam.
Kuna taarifa nyingi sana hapa, lakini moja kati ya taarifa inasema mkongwe agusia bato jipya Simba, amtaja Kamara Mangu rasmi mnyama. Lakini pia kuna taarifa inasema Kuna taarifa nyingi hili gazeti bana.
Na hiki kipindi ni kipindi cha tambo. Sajili si zinaendelea ko kipindi cha tambo, kila mmoja atatambia kwake.
Yani mwenye kisu kikali ndo mla nyama kwa sasa. Lakini pia kuna taarifa inasema bana, Conte amewasikia. Atoa kauli ya kibabe akituma salamu mapema. Conte huyu mchezaji wa Yanga huyu. Kwa hiyo katuma salamu mapema huko Msimbazi.
Okay.
Bwana, umemsikia Chidi Benz? Kuna aliyoyafunguka yako kwenye gazeti la Mwanaspoti. Unaweza ukatafuta hilo gazeti ukasoma ukafahamu mengi zaidi ambayo ameyazungumza Chidi Benz.
Okay.
Moja kati ya wimbo naupenda sana wa Chidi Benz aliimba na Mwasiti.
Ah.
Mwasiti na Chidi.
Okay.